Kitabu ni elimu, kitabu ni maarifa, kitabu ni hazina.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu, mtazamaji wetu wa Gumzo, karibu tena katika wasaa huu wa Tufunue Kitabu na Ismail Jussa. Mimi naitwa Mohammed Ghassani. Karibu pia nawe Ismail Jussa. Kwa mara nyingine tunashukuru kwamba tumepata wasaa wa kukutana hapa kwa ajili ya kufunua kurasa za vitabu. Karibu sana kabisa Ismail.
Sana Mohammed.
Shukran. Leo Ismail tumesema kwamba tunafunua kurasa za kitabu chake Bwana Isa, Sheikh Issa bin Nasser al-Ismaily. Hiki kinaitwa Will Zanzibar Regain Her Past Prosperity? Naam, bismillah, tupitishe kwenye kurasa za kitabu hiki, na kama ilivyo ada yetu tuanze na jina la kitabu, lakini pia na zaidi mwandishi wa kitabu chenyewe. Nani huyu Sheikh Issa bin Nasser al-Ismaily?
Vyema Mohammed, na kama ulivyosema ilivyokuwa ada yetu, nadhani tuanze kwanza kwa kumzungumza mwandishi wa kitabu na wasifu wake. Kitabu hiki cha Will Zanzibar Regain Her Past Prosperity kimeandikwa na mtunzi Bwana Issa bin Nasir bin Isa al-Ismaily, na Bwana Isa amejieleza mwenyewe wasifu wake katika kitabu hichi kwamba alizaliwa Zanzibar tarehe 4 Juni 1927, na ametaja kwamba familia yake imetokana na visiwa vyote viwili vya Unguja na Pemba, upande wa ubabani wakiwa ni watu waliotokea Wete, hasa maeneo ya Uchozini na Utaani, na upande wa mama yake ni watu waliokuwa wanatokea eneo la Kokoni katika kisiwa cha Unguja. Anasema baba yake baada ya kutoka Pemba kutokana na kutafuta maisha ndio alihamia Unguja, na huko ndiko alikomoa mama yake, na miongoni mwa waliozaliwa akazaliwa Bwana Issa Nasor Isa Ismaili katika tarehe hiyo aliyoitaja, tarehe 4 Juni 1927. Na amesema kwamba kama ilivyokuwa ada kwa Zanzibar, alipelekwa chuoni akasoma masomo ya Qur'ani, na baadaye akapelekwa katika skuli, na skuli ambayo alisoma ilikuwa ni skuli ya Mwera kisiwani Unguja. Na baada ya hapo anasema kwamba alikwenda katika skuli ya sekondari ya wanaume, kwa maana Government Boys Secondary School, ambayo ilikuwa ni skuli ya Mnazi Mmoja, kwa sasa maarufu sote tunajua inaitwa skuli ya Benbela, ndiko wengi walikopitia huko. Na uzuri wa Bwana Isa hafichi, anasema ilikuwa ni ujana uliomfanya awe mcheza alipokuwa skuli, na kwa hivyo alikuwa akipata kila wakati tabu na walimu wake, lakini anasema walimu wake anawashukuru sana kwamba walimsaidia kumhimiza juu ya umuhimu wa masomo yake, na baadaye alijutia ule ucheza aliofanya wakati wa ujana wake. Na hususan anawataja walimu wake ambao wanasema walimuongoza na kuwa kumpa wadhi kila wakati juu ya umuhimu wa masomo. Anawataja kwamba ni pamoja na Bwana Ibrahim Kasim, anamtaja Maalim Hilal Muhammad Hilal Barwani, anamtaja Maalim Muhammad Taqi na Maalim Abu Jumbe, na anasema katika hilo anawashukuru sana kwa kumuongoza. Lakini baadaye amesema vile vile kwamba kutokana na kuwa mcheza kule aliingia katika masomo ya kujifunza mambo ya utawala ili aweze kuajiriwa serikalini, na kwa hivyo alifanya mitihani kwanza ya Senior Times Scale Examination na baadaye mitihani ya sheria ili kumwandaa kwa administrative officer, yani ofisa utawala, na akafanya vizuri na hatimaye akapelekwa katika chuo cha Trinity, yani Trinity College katika chuo kikuu cha Cambridge, University of Cambridge Uingereza, na huko akasoma masomo ya utawala na sheria, yani administration and law. Na hiyo ilikuwa ni katika kumwandaa kuja kufanya kazi katika idara ya utawala wakati huo wa serikali ya kikoloni ya Kiingereza.
Na anasema alianza kazi hiyo akiwa karani tu, lakini kutokana na kufanya kazi vizuri na kwa uweledi na kwa mafanikio makubwa, basi ikawa anapandishwa vyeo au anapandishwa ngazi kwa haraka haraka. Na kwa hivyo anasema kwamba bila kupoteza muda Mohammed, tuseme kwa ufupi tu kwamba alitoka katika kazi hiyo ya ukarani akapelekwa akawa ni katika sehemu ya utawala akiwa amefanya kazi kama mudiri, akafanya kazi kama ni district officer, yani ofisa wa wilaya, na hatimaye akafanya kazi kama second class magistrate, yani hakimu wa daraja la pili. Na wakati huo mara nyingi ukiwa ofisa utawala pia unapewa kazi za kuhukumu kesi mbalimbali katika maeneo ambayo unayasimamia. Lakini kutokana na ufanisi wake hatimaye akapandishwa cheo na kuchukuliwa katika ofisi ya balozi mkazi wa Kiingereza Zanzibar, ambayo unaweza kusema kwamba ilikuwa ikiitwa British Residency, na huko akafanywa kwamba ni msaidizi katibu na pia ni aide de camp, yani kama vile ndiye katika msaidizi mkuu wa balozi mkazi wa Kiingereza Zanzibar, nafasi ambayo aliitumikia mpaka wakati Zanzibar inaelekea katika uhuru. Na aliendelea kubaki katika utawala, lakini anasema baada ya mapinduzi aliachishwa kazi ilipofika alipofika tarehe ni mwaka wa 64 mwezi wa Oktoba alipoachishwa kazi, na hiyo ikamuia kwa kupata ugumu wa kuendelea kumudu kuitunza familia yake. Kwa hivyo akalazimika kuhamia Dar es Salaam, na huko alikuwa anafanya mipango kwanza ya ama kwenda Uingereza au Aden kutafuta kazi, lakini wakati anafanya shughuli hizo alikuwa pia amepeleka maombi katika serikali kwa upande wa Tanganyika kwa wakati huo, na kwa hivyo akaitwa na kupewa nafasi ya kazi katika kama afisa utawala katika utumishi serikalini, na baadaye alipoajiriwa akafanya kazi vizuri, akapandishwa, akaja akawa ni naibu katibu wa tume ya utumishi serikalini, akafanya kazi hiyo, na kila hatua alikuwa akipanda Bwana Issa mpaka kufika, anasema mwenyewe mwaka 1976 akaona kwamba wakati wa kuondoka Tanzania umefika, na ndipo alipohajir kuja Muscat, Oman. Na alipofika Oman, ambayo anasema kwamba ilikuwa ni tarehe mosi Aprili 1976, akaajiriwa kama ni unaweza kusema kwamba ni katibu msaidizi katika benki kuu ya Oman, yani Central Bank of Oman. Miezi minne baadaye akapandishwa kwa assistant manager, yani manager msaidizi akishughulikia masuala ya utawala na utumishi. Na baadaye kuanzia tarehe 13 Septemba 1980 akapandishwa tena kuwa administration manager, yani manager utawala akishughulikia masuala ya fedha na utumishi, na baadaye akaamua kuacha kazi akistaafu. Lakini anasema hiyo ilikuwa mwaka 1987, lakini anasema baada ya kukaa muda mfupi tu akaona dhiki kukaa bila ya kazi, kwa sababu hakuzoea kukaa bila ya kujituma. Kwa hivyo alipopata ombi la kujiunga na benki iliyokuwa ikiitwa Al Ahli Al Oman au Benki Al Ahli Al Oman, akalipokea ombi hilo, na huku akaajiriwa kama ni personnel manager, yani manager anashughulikia na watumishi katika benki hiyo. Akafanya kazi hiyo mpaka alipofika mwaka 1992 ndipo akaamua kustaafu moja kwa moja. Na baada hapo nadhani utaona ndani ya kurasa hizi kwamba ndicho kipindi ambacho alijishughulisha zaidi na kufanya utafiti, hatimaye kuandika vitabu mbalimbali, kwa sababu Bwana Issa ameandika vitabu vingi tu. Hichi tunachokizungumza, Will Zanzibar Gain Her Past Prosperity, lakini kabla hapo alishaandika Zanzibar Kinyang'anyiro na Utumwa. Ameandika vitabu mbalimbali vingine kuhusu historia ya utumwa na jinsi inavyopotoshwa katika Afrika Mashariki. Kwa hivyo huyo ndio Bwana Issa Nasser Ismaily, na mzee wetu huyu alifariki Muscat tarehe 3 mwezi wa 8 mwaka 2020. Kwa hivyo Mohamed, tunamzungumza mtu ambaye alikuwa amejenga jina kubwa, amepata mafanikio makubwa katika masala ya utawala tangu akiwa Zanzibar, akiwa Dar es Salaam na hatimaye huku Oman ambapo ndiko alipokuja.
na hatimaye akamalizia maisha yake. Kwa hivyo huyo ndio Bwana Issa Nasser Al-Ismaily.
Asante sana kabisa Ismail. Kwa hakika hata katika kutaja hii chronology au tuseme huu mtiririko wa maisha yake Bwana Issa, tayari tunaanza kupata picha kwamba ni mtu aina gani, na tayari kuna jambo ambalo panapohusika hasa Zanzibar na yaliyoisibu baadaye, ukweli kwamba yeye alitoka Zanzibar akiwa anakimbia madhila ambayo ameyapata baada ya kufukuzwa kazi, lakini akapokelewa upande mwingine wa Tanzania wakati huo na akapewa kazi kubwa, yaani akawa ni sehemu mpaka akafanya naibu katibu wa utumishi wa serikali. Kwa hakika ilikuwa ni jambo la labda itakuwa masuala baadaye kuyazungumzia haya katika yaliyotukumba Zanzibar, kwamba watu wenye uwezo, kipaji na uzoefu wanaondoka upande mmoja wa nchi, wanapokelewa upande mwingine wa nchi, wanakwenda kujenga upande mwingine wa nchi. Ala kuli hali, tuje hasa Ismail katika mukhtasari wa kitabu hiki Will Zanzibar Regain Her Past Prosperity? Kwa mukhtasari, tunajua kwamba muda bila shaka hauwezi kutosha kuingia undani wa kila sehemu, lakini nataka tu ile picha ya jumla ili tutakapochambua japo kiduchu, msikilizaji ajue, kwa mtazamaji ajue kwamba kitabu hiki kina nini ndani yake kwa ujumla wake tu, Ismail.
Asante Mohamed. Kitabu hichi Will Zanzibar Regain Her Past Prosperity kimejikita katika maeneo mbalimbali ya historia ya Zanzibar. Kinaanza na utangulizi ambao unaelezea asili ya visiwa vya Zanzibar kijiografia, lakini pia kinazungumzia asili za watu wa Zanzibar, hasa watu ambao wametoka katika maeneo mbalimbali wakaja Zanzibar na wakaunda hilo taifa la Zanzibar au taifa la Wazanzibari. Vile vile kitabu kinakwenda hatua inayofuata kwa kuzungumzia mtiririko wa matukio ya kihistoria. Kwanza jamii mbalimbali zilivyokuja zikachanganya damu na zikatengeneza taifa la Zanzibar, kama alivyosema asili za watu mbalimbali, lakini baadaye anazungumzia jinsi Zanzibar ilivyogeuka kinyang'anyiro kwa kutaka kuingiliwa na wageni. Anazungumzia kuja kwa utawala wa Wareno na jinsi walivyofanya uhabithi katika sio tu Zanzibar lakini mwambao wa Afrika Mashariki kwa ujumla, hatua za kutaka kujikomboa kutoka kwa Wareno, swala zima la watu kutoka Zanzibar na mwambao wa Afrika Mashariki kwenda kwa ndugu zao wa Oman ambao walifanikiwa kuwatoa Wareno katika nchi yao na katika maeneo ambayo yalikuwa chini ya himaya ya Oman, na wakawaomba waje Afrika Mashariki ili kuja kuwasaidia kuwaondoa Wareno. Anazungumzia kuanzishwa au mafungamano rasmi ya kiutawala baina ya Zanzibar na Oman, na vile vile anazungumzia vipi hatimaye utawala wa kifalme wa Albusaidi ulikuja ukaingia Zanzibar kupitia hatua hiyo ya kuondoa Wareno. Vipi Said Said bin Sultan ambaye alikuwa ni sultani wa mwanzo wa Oman na Zanzibar alivyoweza kuhamisha makao makuu ya utawala wake akayaleta Zanzibar. Anatupitisha vile vile kwa ufupi katika tawala mbalimbali za watawala hawa wa Kibusaidi, mmoja hadi mwingine, kwa wafalme wote 12 ambao au 11 ambao walitawala Zanzibar hadi mapinduzi. Lakini vile vile anatupitisha kuja kwa ukoloni wa Kiingereza. Kwa hivyo hiyo ni sehemu moja. Baada ya hapo anatusimamisha na analizungumza swala ambalo limekuwa linatumika sana kuleta mitafaruku Zanzibar, swala la historia ya utumwa katika Zanzibar na Afrika Mashariki, ushiriki wa jamii mbalimbali zilizokuwepo Zanzibar, ziwe za ndani ya Zanzibar au za wageni kutoka nje ya Zanzibar. Anatuelezea baada hapo, anaturejesha katika historia ya ukombozi sasa, kwa maana harakati za kudai uhuru wa Zanzibar, kuundwa kwa jumuiya mbalimbali za kikabila Zanzibar, hatimaye hatua za wazalendo kuanzisha vyama vya kisiasa kwa ajili ya kutaka kugombania uhuru wa Zanzibar. Anaelezea migawanyiko na farka ambazo zilitokezea katika harakati za kudai uhuru. Anazungumzia machafuko ambayo Zanzibar iliyapitia katika harakati hizo, hususan ameweka chapter au mlango maalum ndani ya kitabu akizungumzia ghasia za June au June riots kama ambavyo zimezoelewa kuitwa, ambazo zilikuja katika uchaguzi wa tarehe mosi Juni 1961 na jinsi tukio hilo lilivyopanda mbegu ya machafuko katika siasa za Zanzibar kuanzia hapo kwenda mbele. Hatimaye anazungumzia kuingia kwa uhuru wa Zanzibar.
Jinsi vyama vilivyojitahidi kutaka kupata makubaliano lakini akashindikana kuweza kuunda serikali ya umoja Zanzibar. Anazungumzia jinsi uhuru huo ulivyokuja ukapinduliwa tarehe 12 Januari kupitia mapinduzi. Halafu pia anazungumzia muungano na jinsi ambavyo umeinyang'anya Zanzibar mamlaka yake katika maeneo mengi kabisa. Na mwisho kabisa anazungumzia yale ambayo anayaona kwamba yameathiri Zanzibar na kurudisha nyuma hasa katika maendeleo, akitaja vitu mbalimbali au mafanikio mbalimbali au hatua mbalimbali ambazo Zanzibar ilikuwa imekwisha piga, ambazo yeye anaziona kwamba zilikuwa ni chachu ya kuifanya Zanzibar isonge mbele, lakini kutokana na kukatizwa kutokana na mapinduzi na muungano, Zanzibar ikakwama. Na kwake yeye, kama tunarudi katika jina la kitabu, ndio anapozungumzia kama Zanzibar itarejesha neema zake, kwamba Will Zanzibar Regain Her Past Prosperity, anazungumzia jinsi gani mambo hayo kukosekana kwake kulirudisha nyuma Zanzibar, na hoja yake anamalizia kwa kusema ni kwa kuyatengeneza na kuyarejesha yale tu ndipo Zanzibar inaweza ikasonga mbele. Kwa hivyo kwa mukhtasar, Mohamed, hayo ndio yaliyomo ndani ya kitabu hichi cha Will Zanzibar Regain Her Past Prosperity cha Bwana Issa Nasser Issa Al-Ismaily.
Asante sana kabisa Ismail, asante sana kabisa. Kwa hivyo sasa nilikuwa ninaomba katika haya ambayo mengi ambayo amezungumza kwenye kitabu hiki, na bila shaka tutakuwa na muda kugusa kila kimoja, tuende katika machache miongoni mwao. Mojawapo ambalo kwa hakika kwa sababu pia ya mshabaha wa kile ambacho tumekizungumza, kwa mfano katika kitabu kama kile cha Ami Thabit, Thabit Kombo Jecha, Sheikh Thabit Kombo Jecha marehemu, ni kuhusu chimbuko la Zanzibar na Wazanzibari, na bila shaka hilo pia lilikuwa ni sehemu kubwa sana ya mjadala na mambo ambayo yaliidhuru Zanzibar baadaye. Sheikh Issa bin Nasir humu anazungumzia chimbuko hilo.
Naam Mohamed, kama tulivyosema, kitabu kimeanza kwa kuzungumzia hilo swala la jinsi Zanzibar ilivyoundwa kwa maana ya eneo la kijiografia, lakini na asili za watu wake. Kwa hivyo anachokizungumza huyu Bwana Issa, ameuliza suala kwamba hii Zanzibar ni nini na hawa Wazanzibari ni nani? Na katika hilo mimi namsifu sana kwamba yeye amejenga hoja yake katika kusema kwamba si sahihi kuwatazama Wazanzibari kwa misingi ya asili zao. Kwa hivyo hajachukua kundi fulani labda akasema hawa ndio Wazanzibari hasa wana kindakindaki. Yeye anachosema Mzanzibari mradi tu ameupata Uzanzibari wake kwa mujibu wa sheria, iwe ni kwa asili, kwa kuzaliwa au hata iwe kwa kuhamia akaomba tajnisi, madam amekuwa Mzanzibari anapaswa wote kutendewa haki sawa na wote kuchukuliwa kwamba ni Wazanzibari wenye hadhi ya namna moja. Kwa hivyo katika hilo, lakini haachi kuzungumzia bila shaka asili za watu wa Zanzibar, na anataja kwamba kumekuwa na mjadala kwa mfano mkubwa sana kuhusu Wazanzibari wenye asili ya Kiarabu, na katika hili ameonesha kwamba kutokana na historia ya Zanzibar na hasa katika pepo za musimu hizi ambazo maarufu tuliopitia skuli, mnakumbuka tumesomeshwa monsoon winds. Basi anasema kwamba ilipelekea kuwa na maingiliano ya karibu sana ya watu kutoka bara Arabu na mwambao wa Afrika Mashariki. Kwa hivyo anaonesha, na si kwa kusema tu, anaonesha kwa kutumia nyaraka za kihistoria, na moja katika kitabu ambacho amekitumia sana kama ni rejea yake katika hili ni kitabu kilichoandikwa na Sir John Gray ambaye alikuwa ni jaji mkuu wa Zanzibar miaka ya mwisho mwisho wa ukoloni wa Kiingereza, akionesha jinsi gani watu hao walihamia na walikuwa wanakuja na misafara hii takriban miaka 2000 au 2500 iliyopita. Na ametumia vile vile kwa mfano kitabu maarufu cha wasafiri wa Kigiriki ambacho kinaitwa The Periplus of the Erythraean Sea, akionesha kwamba walipokuja hawa wasafiri wa Kigiriki ambao walikuja kabla ya Nabii Isa alayhi salam, kwamba walipokuja walikuta tayari Zanzibar kuna watu mchanganyiko pamoja na jamii za watu wenye asili ya Kiarabu wakiwa tayari wamefanya Zanzibar kuwa ndio pahala pao pa kuishi, lakini pia wakisafiri baina ya bara Arabu na mwambao wa Afrika Mashariki. Kwa hivyo anaelezea hilo, na kwa upande mwingine anasema anaivunja hoja ya kusema kwamba Kuwaaminisha watu kwamba Wazanzibari wenye asili na haki Zanzibar ni wale wenye asili ya Kibantu tu, anakuambia kwa kuonesha vile vile ushahidi wa kihistoria kwamba Wabantu wametokea katika maeneo yao, hasa katika eneo la Cameroon, kwa mujibu wa rekodi za kihistoria, kuja Afrika Mashariki katika miaka 600 iliyopita. Kwa hivyo anasema hatuwezi tukachukua kigezo hicho kwa kusema kwamba labda hawa wana haki zaidi kuliko wengine. Lakini mbali hayo, sasa pia anazizungumzia jamii mbalimbali nyingine ambazo zimehamia Zanzibar, iwe ni jamii zenye asili ya Kihindi, iwe ni jamii zenye asili ya Kingazija, iwe ni jamii hata zilizotoka mbali, kwa mfano maeneo ya Jawa na Sumatra, Indonesia. Na anasema wote walichanganya damu na kuliunda taifa la Zanzibar. Lakini upande mwingine katika sehemu hii kitabu cha Bwana Issa kwa kutumia nukuu nyingi na refu kutoka katika maandishi ya zamani ya kihistoria, iwe ni ya Sir John Gray kama nilomtaja mwanzo, au Harold Ingrams au Major Pierce, ambao wote hawa walikuwa ni maafisa wa kikoloni wa Kiingereza. Major Pierce ameandika kitabu cha Zanzibar, The Island Metropolis of Eastern Africa, au Harold Ingrams ambaye ameandika kitabu Zanzibar, It is History and It is People, au Sir John Gray ambaye ameandika kitabu A History of Zanzibar. Anasema ameonyesha kiasi gani jamii za Kizanzibar zilikuwa za mchanganyiko, na anawazungumzia kwa mfano Watumbatu na jinsi gani hawa maafisa kikoloni walivyosema kwamba watu hawa walikuwa ni tofauti na jamii nyingine katika nchi nyingine ambazo waliwahi kufanya kazi wao za Kiafrika, kwamba walikuwa wanajali mno historia yao na tofauti na wengine ambao labda walikuwa kama wamekuta magofu walikuwa wakiyapuuza. Watumbatu wanawasema kwamba wametajwa, walikuwa wakiyathamini magofu yao, wakiyatunza, wakijua historia zao, lakini pia historia za watu wa Tumbatu. Kwa hivyo anawaeleza hao kwamba ni watu ambao walikuwa wakijinasibu kwamba wao hasa ndio katika jamii za mwanzo katika Zanzibar. Lakini vile vile anawazungumzia jamii ya Wapemba, na katika hilo anazungumzia kwa mfano jinsi jamii mbalimbali zilivyokuja zikachanganyika, na anazungumzia historia ya utawala wa Mkamandume, na katika hilo anaweka sawa kwamba tofauti na inavyojaribu kuelezwa kwamba labda Mkamandume alikuwa mtesaji wa watu, anasema hili neno lenyewe lilikuwa limetokana kwamba ni mtu ambaye alikuwa ni mkuu wa wanaume katika jamii ya Wapemba, na pia kumtaja historia yake akiwa ametokana na kabila la Adibawi ambaye alikuwa akitawala Pemba. Lakini vile vile anawazungumzia Wahadimu kwa upande wa kisiwa cha Unguja, utawala wa Mwenye Mkuu na asili ya utawala huu wa Mwenye Mkuu, hasa akimtaja aliyekuwa Mwenye Mkuu wa mwisho Ahmed bin Muhammad bin Hassan Al-Alawi. Kwa hivyo amezitaja hizi jamii mbalimbali za Zanzibar, na kama nilivyosema mwanzo, anahitimisha kwa kusema kwamba hatuwezi tukasema kwamba labda jamii fulani ndio yenye haki zaidi Zanzibar. Wewe ilivyokuwa ni Mzanzibari, umeupata Uzanzibari wako kwa mujibu wa sheria, unapaswa kutendewa sawa, na sote tunapaswa kuwa na hadhi sawa sawa. Kwa hivyo amezungumza na jamii za Wazanzibari na maeneo mbalimbali yalikotoka, iwe ni bara la Afrika, iwe ni kutoka bara Arabu, iwe ni kutoka bara Hindi, iwe ni kutoka Shiraz, na yote hayo anasema kwamba si muhimu kuwa nani alikuja mwanzo, haidhuru ametoa hiyo historia. La muhimu zaidi ni kutizama kwamba sote ni Wazanzibari na tunapaswa sote tujitambue hivyo na kutambuana hivyo, kila mmoja akimheshimu mwenzake. Kwa hivyo hivyo ndivyo anavyozungumza Bwana Issa juu ya asili za watu wa Zanzibar kwa ufupi, Muhammad, bila shaka.
Naam, sasa tuje katika jambo moja ambalo nadhani pia kwamba ni la muhimu kulizungumzia, kwa sababu pamoja na kuzungumzia kuhusu chimbuko la Zanzibar na Wazanzibar na Uzanzibari wenyewe, lakini pia kuna jambo ambalo ni muhimu na nadhani kwamba amelipa nafasi yake, uhusiano maalum baina ya Zanzibar na tuseme na bahari ya Hindi, lakini zaidi na mataifa ya Kiarabu na mahsusi kabisa baina ya Zanzibar na Oman. Naomba pia hili tulipe nafasi yake katika mazungumzo haya, kwa namna gani Bwana Issa amelizungumzia hili mahsusi kabisa, uhusiano wa Zanzibar na ulimwengu wa Kiarabu na mahsusi uhusiano wa Zanzibar na nchi ya Oman.
Ni sahihi Muhammad kwamba katika kitabu hichi cha Will Zanzibar Regain Her Past Prosperity, Bwana Issa bin Nasser Al-Ismaily anazungumzia mahsusi suala la alaka au mafungamano yaliyokuweko baina ya Zanzibar na mwambao wa Afrika Mashariki kwa jumla, Na bara Arabu na hususan Oman. Na nadhani katika hili tunapaswa tulitazame katika muktadha wa kwamba amelieleza hili ili kujaribu kurudi au kujibu zile propaganda ambazo kwa miaka zimekuwa zikifanywa na kujaribu kupandikiza hasama na chuki na kama vile kuonesha kwamba Wazanzibari wenye asili ya Kiarabu labda nafasi yao katika Zanzibar ni ya wageni waliokuja karibuni, na kwa hivyo labda hawana mchango mkubwa katika Zanzibar, na hivyo kuhalalisha yale ambayo yalifanywa dhidi yao. Anachofanya Bwana Issa katika kitabu hichi, anatuonesha kwa mfano kwamba kama nilivyosema pale awali, na sitochukua muda mrefu kurejea tena, kwamba kumekuweko na maingiliano na watu kutoka bara Arabu, hasa hasa kutoka Yemen. Na katika Yemen tunajua sote kwamba ukienda katika historia utakuta kwamba Waarabu wananasibisha asili zao kutoka Yemen, takriban nchi zote hizi, hasa nchi za Ghuba kwa ujumla wake. Kwa hivyo analieleza hilo na jinsi hata Oman yenyewe kwamba ina mafungamano makubwa na Yemen. Sasa anazungumzia kwamba watu kutoka pande hizi walikuwa wanakuja Afrika Mashariki kama tulivyosema mwanzo pale kwa majahazi tangu unazungumzia miaka 2000 au 2500 iliyopita. Na kwa hivyo hapo ndipo anapozungumza mafungamano, na katika hilo anataja mambo ambayo yameacha athari katika Zanzibar na mwambao wa Afrika Mashariki kwa jumla. Moja bila shaka analolitaja ni suala la lugha, kwamba ukizungumzia Kiswahili huwezi kukizungumza Kiswahili bila ya mchango mkubwa wa istilahi au maneno ambayo yametokana na asili ya Kiarabu. Na hili nakumbuka hata sisi Mohamed tuliposomeshwa masuli tukielezwa hivyo, sisi tunakumbuka tumeelezwa kwamba takriban 40% ya maneno au istilahi za Kiswahili yametokana na Kiarabu. Kuna wengine sasa wanasema kwamba ni zaidi ya 40%. Hiyo si hoja, lakini hata ukichukua hiyo 40% tu inakuonesha kwa mchango mkubwa au mafungamano ya pande hizi mbili. Na Bwana Issa mwenyewe katika kitabu hichi kuanzia ukurasa wa 43 mpaka nadhani kama 46, 47 ameorodhesha mifano ya maneno ya Kiswahili na mengine hata huyafikirii ambayo yana asili ya Kiarabu. Kwa hivyo mchango mmoja katika utamaduni anaozungumzia katika upande wa lugha, lakini upande mwingine ni katika kuathiri mila, mavazi, tabia, silka, tumeathiriana. Na jingine mahsusi ambalo analitaja ni katika kuleta Uislamu katika Zanzibar na mwambao wa Afrika Mashariki, kwamba tofauti na tulivyokuwa tukiaminishwa zamani kwamba Uislamu umeenezwa kwa ncha ya upanga, hapa ni mfano halisi wa jinsi gani biashara na mafungamano ya watu yalipelekea watu kukubali Uislamu, na kwa hivyo Uislamu ukaingia Zanzibar mapema sana. Na Bwana Issa pia anajaribu kuexplore au kuonesha kiasi gani nadharia mbalimbali ziko, zikiwemo zinazosema kwamba Uislamu uliingia Zanzibar na mwambao wa Afrika Mashariki katika karne ile ile ya mwanzo ambayo aliishi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hivyo anaonesha hayo mafungamano. Lakini ukiondoka hapo sasa, umezungumzia kuhusu Oman. Kuhusu Oman anazungumzia hususia suala la vipi watu wa mwambao wa Afrika Mashariki wakiwemo Wazanzibari bila shaka walifunga safari na kuja Oman ili kuja kuomba msaada wa kuwaondosha wakoloni wa Kireno ambao walikuwa wakifanya vitendo vingi kabisa vya udhalilishaji. Tunajua sote walikuwa wakiongozwa sana hisia kali za udini, kwa hivyo wakiwadhalilisha wenyeji waliokuwa Waislamu. Kwa hivyo anaonesha jinsi gani watu wa Zanzibar na mwambao wa Afrika Mashariki kwa jumla walitoka wakaunda safari, wakaunda ujumbe kuja Oman na kuja kuwaomba watu wa Oman ambao walikuwa wameshafanikiwa kwa watu wa Wareno katika ardhi ya Oman na katika ardhi ambazo zilikuwa chini ya himaya ya Oman kuja kuwasaidia. Kwa hivyo akasema hilo lilipelekea alaka kuwa kubwa zaidi, na kwake yeye anamtambua mtawala aliokuwa imamu wakati huo Ahmad bin Saif, ambaye kwamba ndiye aliyekuwa mwanzo alianzisha alaka baina ya Zanzibar na Oman, kabla baadaye mjukuu wake Said Said bin Sultan kuja akatembelea Afrika Mashariki na hatimaye kuhamisha hasa makao makuu ya utawala wake kutoka Muscat nchini Oman na kuyaleta Zanzibar. Kwa hivyo kwa ufupi Mohamed, hivyo ndivyo anavyozungumzia mahusiano mahsusi yaliyokuweko baina ya Zanzibar na bara Arabu, na pia Kwa mahsusi zaidi na nchi ya Oman.
Shukran Ismail. Na katika hili la umahususi wa mahusiano ya Zanzibar na Oman, bila shaka Sheikh Issa amezungumzia pia kuhusu tawala mbalimbali za ukoo wa Busaidi katika ardhi ya Zanzibar. Na hapa kidogo ningependa Ismail, kwa mukhtasari tunako, kwa sababu najua kwamba watawala 11 ni si jambo dogo kuzungumzia kila mmoja kwa upande wake, lakini angalau dondoo kidogo namna ambavyo amezungumzia tawala hizi ambazo zimedumu kwa Busaidi kwa Zanzibar kuanzia kipindi hicho mpaka mwaka 1964.
Hiyo ni chapter au mlango maalum ndani ya kitabu hichi cha Will Zanzibar Regain Her Past Prosperity cha Bwana Issa, ambapo anazungumzia tawala mbalimbali za masultani wa Albusaidi ambao walitawala Zanzibar, na amewataja wote. Ameanza na Said Said bin Sultan, akifuatiwa na Said Majid bin Said bin Sultan, akifuatiwa na Said Barghash bin Said bin Sultan. Baadaye anamzungumzia Said Khalifa bin Said bin Sultan, Said Ali bin Said bin Sultan, na kisha anakuja sasa katika kizazi cha tatu ambacho ni cha wajukuu sasa wa Said Said bin Sultan, akianzia na Said Hamid bin Thuwain, baadaye Said Hamud bin Muhammad. Anazungumzia pia hapo baina yao wawili jaribio la Said Khalid bin Barghash pia kutaka kuchukua utawala wa Zanzibar na jinsi gani Uingereza ilimzuia. Na baada ya Said Hamud bin Muhammad anamzungumzia pia Said Ali bin Humud, anamzungumzia Said Khalifa bin Harub, Said Abdallah bin Khalifa, na hatimaye anamalizia kwa sultani wa mwisho ambaye ni Said Jamshid bin Abdallah bin Khalifa. Kwa hivyo wote hawa amewazungumza kwa ufupi. Hatuwezi kuwazungumza wote Mohamed kwa mnasaba wa kipindi chetu na kwa uchache wa muda, lakini huwezi kukwepa kwa mfano kuzungumzia mchango mkubwa sana wa Said Said bin Sultan katika kuifanya Zanzibar kuwa dola inayoheshimika katika ulimwengu. Ameelezea jinsi alivyoifungua Zanzibar kiuchumi na kibiashara. Amezungumzia jinsi gani alivyoleta mazao mbalimbali ndani ya Zanzibar, mbali ya matunda maarufu tunayoyajua, lakini hasa katika suala la kuanzisha kwa mikarafuu Zanzibar na kilimo cha mikarafuu katika Zanzibar, na vipi karafuu zilikuja zikageuka kwamba ndio mgodi wa dhahabu wa Zanzibar uliopelekea Zanzibar kutotonoka na kupiga hatua kubwa sana za maendeleo ya kiuchumi. Lakini vile vile anaizungumzia vipi Zanzibar kupitia Said Said bin Sultan iliweza ikaanzisha mafungamano ya kimataifa na kuanzisha mahusiano ya kidiplomasia na nchi kubwa kubwa na madola makubwa yaliyokuwa kwa wakati huo, na ambayo pia alifungua mikataba ya kibiashara baina ya Zanzibar na nchi kama Marekani, Uingereza, Ufaransa, Ujerumani, Italiana na wengine ambao walikuweko watawala wa zama hizo. Lakini vile vile anaelezea jinsi gani kufa kwa Said Said bin Sultan kumepelekea mgawanyiko baina ya Oman na Zanzibar, ambayo kwa mpaka wakati huo zilikuwa ni kama vile dola moja ikiendeshwa kutoka Zanzibar Said Said bin Sultan. Anaelezea kiasi gani alikuwa sultani wa pili sasa ambaye ni Said Majid bin Said alivyoweza kutumika na Waingereza, na kwa hivyo akaridhia swala la kugawika kwa dola hii. Akitoka hapo, na kwa hivyo katika hilo utamuona Bwana Issa hakwepe hata kuwakosoa masultani katika yale mambo ambayo anaonesha kwamba walikubali kuchezewa na wakoloni wa Kiingereza na wakafanya maamuzi ambayo yameathiri Zanzibar au dola ile kubwa kwa ujumla wake ambayo ilikuwa imetanda kutoka bara Arabu hadi Afrika Mashariki. Lakini baadaye anamzungumza Said Barghash bin Said na mchango wake mkubwa katika maendeleo ya Zanzibar, suala la kujenga kasri mbalimbali ambazo zilibadilisha taswira ya mji na maeneo mbalimbali ya Zanzibar, likiwemo bila shaka jumba maarufu la Beit al Ajaib. Lakini vile vile anazungumza jinsi alivyoleta masuala ya huduma za maji kwa wakazi wa Zanzibar. Anazungumzia alivyoanzisha reli au treni katika Zanzibar. Anazungumzia kiasi gani alivyoleta hata masuala ya music, na kuna picha pia ya Siti Binti Saad ambaye bila shaka alikuja miaka mingi baadaye, lakini anakuonesha asili yake ilikotokea katika mambo ambayo alianzisha Said Barghash bin Said, kuleta umeme, kuleta taa katika miji ya Zanzibar. Kwa hivyo anazionyesha Hatua mbalimbali za maendeleo ambazo zilipigwa katika kipindi hicho. Halafu vile vile anazungumzia katika kipindi hicho kiasi gani Zanzibar ilifanywa khiana. Kwa mfano ulipokuja kinyang'anyiro cha Afrika au Scramble for Africa kupitia mkutano wa Berlin, kiasi gani Zanzibar ilinyang'anywa himaya zake katika bara la Afrika, ikabakishiwa mwambao wa Afrika Mashariki, nao hatimaye kwa mfano mwambao wa Tanganyika ukachukuliwa. Na anasema alipokuja Said Khalifa bin Said sasa na Wataliana nao wakatumia madaraka yao wakajinyakulia eneo lilokuwa katika mwambao wa Somalia ambalo lote lilikuwa ni sehemu ya mamlaka ya Zanzibar, na hatimaye kuja kwa Said Ali bin Said ambaye alilazimishwa kutia mkataba au kutia saini mkataba wa mahmia baina ya Zanzibar na Uingereza, na analieleza tukio hilo kiasi gani sasa lilihamisha mamlaka ya Zanzibar kutoka Zanzibar kwenyewe sasa moja kwa moja yakenda kwa Uingereza. Anatupitisha kwa mukhtasar jinsi mamlaka ya Zanzibar kwanza ilikuwa ikisimamiwa kupitia Wizara ya Mambo ya Nje ya Uingereza, lakini baadaye kuthibitisha kwamba haikuwa mahamia, ilifanywa sasa na koloni, yakahamishwa mamlaka yale yakapelekwa katika Wizara ya Makoloni ya Uingereza. Halafu kama alivyosema, muda hauruhusu, anatupitisha pia juu ya kuletwa kwa Said Hamid bin Thuwain akafanywa kuwa ni sultani wa Zanzibar, na alipofariki yeye, jaribio la Said Khalid bin Barghash ambaye alijiona kwamba ndiye mwenye haki ya utawala kwa Zanzibar kutokana na kizazi chake na jinsi ambapo Waingereza walimuona tishio kwa sababu alikuwa na msimamo huru kama alivyokuwa babake Said Barghash bin Said. Kwa hivyo Waingereza wakafanya kila njama kumzuia, na alipoingia ndani ya kasri na kupandisha bendera kwa nguvu, wakaipiga Zanzibar mizinga. Na Bwana Issa anasema ni aibu Uingereza kusema kwamba imepigana vita na Uingereza, kwani kwa hakika ilichofanya ilikuwa ni kuishambulia Zanzibar na kumwondoa mtawala ule, wakamweka mtawala ambaye ana warithi wao ambaye alikuwa ni Said Humud bin Muhammad. Na baada ya hapo pia kama alivyosema, anatupeleka tena pia kwa utawala wa Said Ali bin Humud, na kisha anauzungumzia utawala wa Said Khalifa bin Harub ambao bila shaka yeye ndo Bwana Issa amezaliwa wakati wa utawala huo na akiwa ametumika katika serikali ya kikoloni. Anamuelezea vile vile Said Khalifa jinsi gani alijenga utiifu kwa raia wake na akawa anapendwa na jamii zote, na jinsi katika kipindi chake Zanzibar ilivyoshuhudia utulivu mkubwa sana akiwa ametawala kwa takriban miaka 49 kutokea mwaka 1911 hadi mwaka 1960. Kisha anaelezea misukosuko ya kisiasa ambayo imekuja kuikumba Zanzibar kipindi hicho, kwa sababu ndipo harakati za kisiasa za kudai uhuru zilipoanza kipindi cha Said Abdallah bin Khalifa, na hatimaye anamuelezea sultani wa mwisho Said Jemshid ambaye kama tunavyojua sote kipindi chake cha utawala kilikuwa ni miezi 6 tu, kuanzia mwezi Julai alipochukua mwezi Juni mwaka 1963 alipochukua madaraka hadi alipokuja kupinduliwa mwezi Januari mwaka 1964, na huo ukawa ndio mwisho wa utawala wa Kialbusaidi katika Zanzibar. Kwa hivyo kwa mukhtasar Mohamed, hivyo ndivyo anavyoeleza utawala wa Albusaidi katika Zanzibar.
Naam, asante sana kabisa Ismail, asante sana kabisa. Tuje katika jambo jingine ambalo pia amelitengea sura, swala ambalo pala pengine ameliandika kitabu kizima pia la hili la utumwa. Manake utumwa miongoni mwa ambayo pia yametumika au yanatumiliwa dhidi ya Zanzibar kwa namna nyingi tu tofauti, ni swala la utumwa, biashara ya utumwa na utumwa wenyewe, walioshiriki na walivyoshiriki. Kwa hivyo nataka kujua kwamba Bwana Issa katika kitabu chake hiki anazungumziaje suala la utumwa, biashara ya utumwa na ushiriki wa watendaji mbalimbali, actors au tuseme wa makabila mbalimbali katika biashara ya utumwa.
Naam Mohamed, suala la utumwa na biashara ya utumwa jinsi ilivyokuwa ikifanywa nalo lishiriki, kama walivyosema lina chapter au mlango ndani ya kitabu hichi ambao ni mlango wa 4 au chapter ya 4 ya kitabu hichi. Na nadhani katika hili tuseme kwamba hili ni moja katika mambo makubwa yaliyomsukuma kuandika kitabu hichi, kwa sababu ukisoma katika utangulizi utaona kwamba kitabu hichi cha Kiingereza amekiandika mwanzoni ilikuwa ni jaribio la kutafsiri kitabu chake cha Kiswahili kinachoitwa Zanzibar Kinyang'anyiro na Utumwa, ambapo alitaka mahsusi kulizungumzia swala hili. Sasa katika chapter ya 4 au mlango wa 4 wa kitabu hichi analizungumzia hilo, na anaanza kwanza kwa kusema kwamba hakuna mtu ambaye atauzungumzia utumwa kwamba ilikuwa ni jambo zuri, lakini anasema kwamba ilikuwa ni sehemu ya historia ya binadamu.
Bila shaka kitendo cha binadamu mmoja kumchukua akamiliki na kumuuza binadamu mwenzake ni kitendo cha kinyama ambacho hakipaswi pengine kutukuzwa na mtu yoyote. Lakini ambalo analikataa Bwana Issa ni yale majaribio ambayo yamekuwa yakifanywa ya kujaribu kuwafanya Waarabu waonekane kwamba ndio pekee waliokuwa wakifanya biashara hii, kwamba wao walikuwa ndio wakamataji, watekaji na wauzaji wa watumwa. Alichofanya ndani ya kitabu hichi, tena akitumia maandishi mbalimbali, rekodi mbalimbali za kihistoria. Kwa hivyo katika eneo ambalo limefanyiwa utafiti mkubwa sana eneo hili, ni kuonesha kwamba jamii zote zilizokuwepo katika eneo la Afrika Mashariki na duniani kwa jumla zilishiriki katika biashara ya utumwa. Kwa hivyo anaonesha kwa mfano kiasi gani kwanza huku walikotokea watumwa wenyewe kwamba walikuwa wakipatikana vipi, kwamba mara nyingi ni mapigano baina ya makabila mbalimbali ya Kiafrika ambayo yalipelekea kuwateka wale ambao wameshindwa, au mara nyingine kwa sababu ni dhaifu tu kuwadhibiti, na hao ndio waliokuwa wakiwauza kwa watu waliokuwa wakinunua watumwa na ambao na wao pia baadaye walikuwa wakiwauza. Kwa hivyo anazungumzia kwanza role au nafasi hiyo ya makabila ya Kiafrika yenyewe katika kupigana na kutekana na hatimaye kuuzana kwa watu waliokuwa wakifanya biashara ya utumwa. Na baadaye vile vile hakatai role ya Waarabu kwamba waliokuwa wakinunua na kuwauza, na si kama kwenda kuwakamata wenyewe kama ilivyokuwa imeelezwa, walikuwa ni jamii za Kiarabu, iwe katika mwambao wa Afrika Mashariki na hata Zanzibar kwenyewe. Lakini vile vile anazungumzia ambayo hili anasema kumekuwa na jaribio kubwa la kuwafuta wazungu kama vile kwamba hawakushiriki. Anatuonesha Bwana Issa katika kitabu hichi kiasi gani wazungu na wao wenyewe walishiriki katika biashara ya utumwa, na kwamba kwa hakika utumwa kwa idadi kubwa hasa ulifanywa zaidi na wazungu pengine kuliko jamii nyingine yoyote duniani. Na katika hili anatuonesha kwa mfano watumwa wengi ambao walikamatwa wakapelekwa Marekani, lakini pia wakapelekwa Ulaya. Amezungumzia nafasi ya Waingereza kabla ya Waingereza wenyewe kujigeuza kwamba ati ndio wamekuja kuwa wakombozi wa hao wanaoitwa watumwa. Anazungumzia nafasi ya Wafaransa, anazungumzia nafasi ya Wabelgiji, anazungumzia nafasi ya Wataliana. Wote hawa kwa namna moja au nyingine jinsi walivyoshiriki katika biashara ya utumwa. Na katika hili la Wabelgiji kwa mfano, anazungumzia hasa kiasi gani kwa mfano Mfalme Leopold wa pili ambaye alikuwa ni mfalme wa Ubelgiji, na kwa maana hiyo alijimilikisha kwamba yeye ndio mwenye kuimiliki Kongo ndani ya Afrika akiwa mtawala wake. Kiasi gani alifanya sio tu biashara ya utumwa, lakini ukatili mkubwa sana na watu kwa mamilioni wakawa wameuawa kupitia biashara hiyo ya utumwa. Lakini vile vile kiasi gani utesaji ulivyokuwa ukifanyika, kwamba watu ambao walikuwa hawatii amri za wale waliokuwa wakiwamiliki au wakiwatumikisha katika mashamba au maeneo mbalimbali waliokuwa wakitumwa, mara nyingine wakiwaadhibu kuwafikisha katika hatua ya kuwakata viungo vya miili yao, iwe mikono au viganja au vidole. Na picha pia zinaonyeshwa ndani ya kitabu hichi cha Bwana Issa, ambazo sio picha za kuchora za propaganda, ni picha halisi za jinsi gani watawala hawa walikuwa wakifanya. Lakini pia anasema Bwana Issa ndani ya kitabu hichi kwamba kulikuwa kuna jaribio la Waingereza vile vile kutaka kuficha nafasi ya Wahindi katika biashara ya utumwa. Na katika hili anasema kwamba ni kwa sababu Wahindi wengi walikuwa ni raia wa Kiingereza waliokuwa katika Afrika Mashariki. Kwa hivyo ushiriki wao ungerudisha kuonesha ushiriki wa Waingereza au raia wa Kiingereza kupitia watu wenye asili ya Kihindi. Kwa hivyo anasema kama ambavyo walitaka kuficha nafasi yao Waingereza, waliamua pia kutaka kufunika nafasi ya Wahindi katika biashara ya utumwa. Lakini ameonyesha kiasi gani mabepari wa Kihindi walivyokuwa wakitumia uwezo wao wa kifedha kufinance au kushiriki katika kuishamirisha biashara hii ya utumwa, na wenyewe pia wengine wakishiriki kununua hao watumwa. Kwa hivyo kwa jumla Mohamed ameonesha katika mlango huu, kwa sababu anasema maelezo ni mengi, muda ni mchache, kwamba hakuna jamii ambayo inaweza ikakwepa kwamba ushiriki wake katika biashara ya utumwa. Na kwa hivyo anasema kama ni swala la lawama linapaswa kwenda kwa wote, na kwa hivyo anasema ni swala la historia, hakuna mtu anapaswa kulitukuza lilokuwa limefanyika, lakini anasema si haki kunyosha kidole kwa jamii moja tu. Na hili utakumbuka Mohamed, Hata tulipokuwa tukifanya mapitio ya kitabu cha Sheikh Thabit Kombo, ilionyesha kwamba mwenyewe Sheikh Thabit Kombo anasema hata baba yake akimiliki watumwa, akimiliki masuria. Kwa hivyo hiyo inathibitisha hoja kwamba jamii zote zilishiriki katika biashara ya utumwa. Na hilo ndilo maudhui makubwa ya chapter ya 4 au mlango wa 4 wa kitabu hichi cha Bwana Issa Nasser Ismaily.
Asante sana kabisa Ismail, asante sana kabisa. Tuje sasa baada ya yote haya, baada ya kuelezea tarehe alivyoweza kuelezea kwa uchambuzi na utafiti na mtazamo wake, baadaye Zanzibar ikaingia katika mitafaruku ya kisiasa kuanzia katika miaka ya 50 mwishoni, tena mpaka nadhani mpaka leo hii tunayo bado. Anazungumziaje kuingia Zanzibar kwenye siasa hizo na athari zake kwa jamii ya Zanzibar na kwa Zanzibar, kwa taifa lenyewe la Zanzibar?
Kama tulivyozungumza katika vipindi vingi vilivyopita tulipokuwa tukichambua au tukifunua vitabu vingine, katika haya hakuna tofauti kubwa sana. Anaelezea Bwana Issa ndani ya kitabu hichi kwamba kiasi gani kulikuja mwamko hasa baada ya vita vya dunia, lakini vile vile misuguano ambayo ilikuwa kwa Zanzibar, kukaja mwamko wa kudai uhuru wa Zanzibar. Na mwanzoni anasema bahati mbaya ilikuwa maslahi ya makundi mbalimbali yalikuwa yanawakilishwa kupitia jumuiya za kikabila. Na ndani ya kitabu hichi anamtaja kwa namna ya kipekee na kumpa haki yake Bwana Muhammad Salim Barwani maarufu Muhammad Salim Jinja, ambaye anasema ndiye ambaye alitoa challenge au changamoto kusema ikiwa kila jamii itapigania maslahi yake kupitia jumuiya yake ya kikabila, nani atapigania maslahi ya Zanzibar? Nukuu hiyo unaikuta ndani ya kitabu hichi cha Bwana Issa Nasser Al-Ismaily. Na anasema huo ukawa ndio msukumo wa kwanza kuanzishwa kwa chama cha Zanzibar Nationalist Party ZNP, na baadaye vile vile kukaanzishwa vyama kwa mfano Afro Shirazi Party, Zanzibar and Pemba People's Party, na hatimaye karibu ya uhuru chama cha Umma Party. Kwa hivyo anaelezea jinsi vyama hivyo vilivyojikita katika harakati za kudai uhuru, misuguano na mivutano ambayo ilikuwepo baina yao wakiwa wanatofautiana juu ya mwelekeo wa Zanzibar. Kwa mfano ZNP ikizungumzia uzalendo wa Zanzibar na Afro Shirazi ikizungumzia uzalendo wa Kiafrika, na kiasi gani misuguano hii miwili ilipelekea tensions au zahma kubwa Zanzibar. Na kwa sababu ya kufupisha muda Mohamed, kwa sababu kama sema muda unatukimbia, anasema hasama hizi zilipelekea siasa zikajenga chuki kubwa sana, na matokeo yake ndio anataja mahsusi, na kuna mlango maalum au chapter maalum ndani ya kitabu hichi akizungumzia ghasia za Juni ambazo zilifanyika katika uchaguzi wa tarehe mosi Juni 61 ambayo ilitokana na kila upande, lakini zaidi yeye anasema kwamba upande wa chama cha Afro Shirazi kiasi gani ulidhamiria kushinda uchaguzi ule kwa nguvu zote na ukapelekea kujaribu kuwazuia wengine wasipige kura, na matokeo yake ikapelekea hasama na Wazanzibari 68 wakauawa katika ghasia zile. Na kama alivyosema pale mwanzo, akasema kwamba hii ikawa ndio mwanzo wa kupanda mbegu ya machafuko katika siasa za Zanzibar. Kwa hivyo anaelezea hayo Mohamed, muda hauruhusu kuingia kwa ndani, lakini nadhani kwa sababu tumeshayazungumza na vipindi vingine ya vitabu vingine, kwa kifupi anaelezea kiasi gani harakati za kudai uhuru wa Zanzibar zilishindwa kuwaunganisha Wazanzibari na matokeo yake zikazaa hasama na chuki, na hatimaye zikafanya siasa zenyewe zikawa na mivutano na migogoro mikubwa sana, ambayo hatimaye ndio ilikuja ikapelekea kwamba wakati Zanzibar inapokea uhuru wake, jamii ya Kizanzibari ikawa imegawanyika na hatimaye kukafanyika mapinduzi ambayo nayo vile vile yakaendelea kuigawa jamii ya Kizanzibari. Hivyo ndivyo anavyoelezea Bwana Issa harakati za kisiasa.
Najua pia mengine tumeshazungumzia kweli katika uchambuzi wa vitabu vingi, lakini bila shaka mitazamo inatofautiana, wakati mwingine inaongezeana maana au inaongezeana tofauti hizo. Bwana Issa bila shaka anazungumzia kuhusu matukio matatu muhimu kwa Zanzibar: uhuru wa Disemba, mapinduzi ya Januari 64 na muungano ufuatia baada ya hapo, na pengine ndani yake ndio atakuwa anajaribu kuzungumzia kuhusu hiyo prosperity, namna ambavyo Zanzibar ilikuwa nayo na ikaipoteza na kama itaipata vipi. Kidogo Ismail, pia naomba mtazamo wa Bwana Issa kuhusu matukio haya matatu: uhuru, mapinduzi na muungano.
Tuanze na la mwanzo la uhuru, Mohamed.
Bwana Issa bila shaka hafichi hisia zake kwamba yeye alikuwa ni wa mrengo ambao ulikuwa unaamini katika siasa za chama cha Zanzibar Nationalist Party ZNP, na kwa hivyo kwake yeye kama ilivyokuwa kwa wenzake, kupatikana kwa uhuru tarehe 10 Disemba 1963 ilikuwa ni kilele cha harakati za miaka takriban 7 au 8 ya kupigania uhuru wa Zanzibar. Kwa hivyo katika hilo anaonesha jinsi gani Zanzibar ilikuwa imepokea uhuru huo ikiwa jamii na furaha kubwa kwamba hatimaye harakati zao zimezaa matunda. Lakini hapo hapo hasiti kuonesha jinsi gani jaribio la kutaka kuwaleta pamoja Wazanzibari kupitia kuundwa kwa serikali ya umoja wa kitaifa lilivyokwamishwa na chama cha ASP ambacho anasema yeye ndani ya kitabu hichi kwamba kilikataa pendekezo lilotolewa na muungano wa vyama vya ZNP ZPP wa kutaka kiingie ndani ya serikali kwa kupewa mawaziri wanne na pia kupewa kura ya turufu au kura ya veto katika maamuzi ya baraza la mawaziri. Pale ndipo papa watakuwa kuna mambo ambayo hawakubaliani nayo. Akasema walikataa na matokeo yake ikapelekea Zanzibar kupokea uhuru ikiwa imegawanyika. Lakini kwake yeye uhuru ulikuwa ni kilele cha mafanikio ya harakati za kupigania kurejesha mamlaka ya uendeshaji wa Zanzibar ndani ya Zanzibar yenyewe. Kwa hivyo hivyo ndivyo anavyoelezea uhuru. Lakini hasiti kuonesha, na hilo ndilo linatupeleka katika hatua ya pili sasa ya swala la mapinduzi, kwamba anasema Zanzibar ilikuwa imejijengea maadui wengi, na hata wakoloni wenyewe wa Kiingereza wanaonekana walikuwa wana unaweza kusema gubu au chuki fulani dhidi ya Zanzibar ilikuwa imejengeka, na kwa hivyo hawakuwa tayari kuiona Zanzibar ikiendelea kuwa huru. Lakini hapo hapo anaelezea vile vile kiasi gani Julius Nyerere na wanasiasa wengine wa Tanganyika, anawataja kwa mfano Oscar Kambona, ambao walikuwa vile vile wameshaweka dhamira kwamba hawawezi kuiona Zanzibar ikibakia huru. Na kwa hivyo anasema ushirikiano huu ukapelekea hatimaye kutoa msukumo kwa chama cha ASP kufanya mapinduzi tarehe 12 Januari 1964. Na katika hili anasema kwamba achilia mbali kutoa mchango wa kufanikisha mapinduzi ya Zanzibar, unaona kwamba Julius Nyerere hakujali hata yale maafa ambayo yalitokana na mapinduzi pamoja na mauaji ya watu wengi ambao walikuwa hawakuwa na hatia. Na anataja mahsusi kwa mfano, baada ya kuombwa kusaidia kutuliza maasi yale kwamba yamekataliwa maombi hayo, mwisho aliyekuwa waziri mkuu Sheikh Mohamed Shamte alifika kumuomba Julius Nyerere, alikuwa rais wa Tanganyika, kwamba amlete waziri wake Zanzibar kuja kuzungumza na waliokuwa wakifanya mapinduzi hayo ili angalau kuzima mauaji yaliyokuwa hayana sababu, kwa sababu wao walikuwa tayari kukabidhi madaraka wakiwa tayari wametangaza kujiuzulu. Lakini anasema hata hilo ombi hilo lilikataliwa na Nyerere. Kwa hivyo tukio la mapinduzi analieleza kama lilikuwa ni tukio la fadhaa kubwa ambalo limekuja kwa sababu ya kuinyang'anya Zanzibar mamlaka yake. Bila shaka pia anataja ndani ya kurasa hizi jinsi familia yake mwenyewe Bwana Issa ilivyokuja ikaathirika, kwa sababu ametaja tukio la baba yake mwenyewe Bwana Issa jinsi alivyokuja akauliwa katika eneo la Mfenesini na hatimaye mwili wake kutumbukizwa ndani ya kisima ambacho alikuwa amekijenga kwa ajili ya matumizi ya watu wa eneo la Mfenesini. Lakini vile vile kiasi gani nyumba yao ilikuja ikatiwa moto na bibi yake Bwana Issa akiwa ni mtu mzima aliweza kujisaidia akaweza kuteketea ndani ya nyumba hiyo. Kwa hivyo anaonesha masuala kama haya ambayo yalipelekea madhara makubwa kwa Zanzibar, lakini mwisho hasiti kuonesha kwamba pamoja na yote hayo yeye ni muumini wa kuona kwamba Zanzibar ifunge chapter hii au mlango wa historia na iweze kusonga mbele. Na katika tukio la muungano analitaja vile vile kwamba ni tukio ambalo kwake yeye anaona lilikuwa ni kilele cha Julius Nyerere kufanikisha ajenda yake dhidi ya Zanzibar. Kwa hivyo kwake yeye anaeleza kwamba jinsi alivyosaidia kufanikisha mapinduzi ya Zanzibar, lengo lake hatimaye lilikuwa ni kuifanya Zanzibar kuwa ni sehemu ya Tanganyika kupitia huo unaitwa muungano. Na katika kurasa za kitabu hichi anaonesha kiasi gani mamlaka ya Zanzibar ilichukuliwa, na hasa akiyachambua yale mambo ambayo yameingizwa ndani ya muungano kama ni mambo ya muungano, kwamba haya yameinyang'anya Zanzibar mamlaka yake makubwa, yakiwemo katika masuala ya uraia, masuala ya mambo ya nje na mahusiano ya kimataifa, masuala ya sarafu na fedha na sera za kifedha, masuala ya uhamiaji na mambo mengi mengi katika hayo. Kwa hivyo anasema Zanzibar ni vigumu kuweza kusonga mbele ikiwa mambo haya yanaendelea kudhibitiwa na serikali ya muungano, huku Zanzibar ikiwa haina usemi wa maana au kauli katika uendeshaji wa mambo haya kwa upande wake. Kwa hivyo, kwa ufupi Mohamed, kwa sababu ya muda, hivyo ndivyo anavyoeleza matukio haya makubwa matatu ya uhuru, mapinduzi na muungano ndani ya Zanzibar.
Kawaida mwisho wa mazungumzo yetu Ismail, huwa tunajaribu kutafuta mafunzo ya kitabu chenyewe kwa kizazi cha sasa, mafunzo tunayopata ni yapi? Lakini kabla ya kuingia hapo, kuna swala la awali ambalo nataka sasa tulizungumzie la jina la kitabu. Mpaka hapa ambapo tumefika Ismail, unapoliangalia jina la Will Zanzibar Regain Her Past Prosperity, je, Zanzibar itarejesha utukufu wake iliyokuwa nao? Na mpaka hapa ambapo tumefika, je, Bwana Issa katika kitabu chake amejaribu kulijibu swali hilo? Na kama kalijibu, kalijibu vipi?
Na Mohamed, mimi kwa mtazamo wangu, kama ningetoa mapungufu ya kitabu hichi, nadhani moja ni eneo hilo kwamba msomaji pengine angetarajia apate uchambuzi wa kina mbali ya hii historia ambayo tumeelezea juu ya mambo gani Zanzibar inapaswa kuyafanya ili kurejesha neema na utukufu wake kama ambavyo ilikuwa nao, kurejesha maisha mazuri kwa watu wake na kuondokana na dhiki ambazo ziko katika Zanzibar. Sasa mimi kwa mtazamo wangu nahisi katika eneo hili zaidi Bwana Issa kajikita katika historia vile vile badala ya kuingia kwa undani katika uchambuzi wa nini kifanyike Zanzibar. Lakini pamoja na hayo unaweza ukatafsiri kwamba alichokikusudia yeye, kwa sababu katika ukurasa wa 310 ambayo inaanza chapter ya 8 au mlango wa 8 wa kitabu hichi, ambapo ameita How Revolution Affects Zanzibar's Past Prosperity and Achievements, yaani vipi mapinduzi yameathiri neema zilizokuwepo Zanzibar na mafanikio yake. Sasa ndani ya sehemu hii pengine hupati moja kwa moja jibu la kwamba yeye anapendekeza nini, lakini anaweza kukusaidia na ukitafsiri ukafahamu hivyo kwamba ametaja mambo ambayo yalifanya Zanzibar ing'are na iweze kujenga jina kubwa na utukufu katika zama zake. Miongoni mwa mambo hayo anayoyataja, anasema kwa mfano kwamba mfumo wa elimu wa Zanzibar ulikuwa ni miongoni mwa mifumo bora katika Afrika Mashariki. Anazungumzia kwamba Zanzibar kufikia mwaka 1963 ilikuwa na madaktari wa kutosha, wataalamu wa kila fani, wahandisi na kila aina ya watu ambao ingewahitaji katika kuipeleka Zanzibar mbele. Anazungumzia kwamba walimu wa Zanzibar walikuwa ni walimu waliokuwa na viwango vya hali ya juu kabisa, na hawa wangepaswa kuwa ndio msingi wa kuendeleza elimu ikazidi kusonga mbele katika Zanzibar. Anazungumzia mfumo wa afya Zanzibar jinsi ulivyokuwa mzuri, ukiwa na mahospitali yenye wafanyakazi waliokuwa wamehitimu na kuwa na viwango vizuri, lakini vile vile wakiwa na vifaa vya kutosha vya kuweza kufanya huduma za matibabu. Amezungumzia barabara bila shaka za miaka hiyo zilivyokuwa zikiwa zinatunzwa na zikiwa zinapitika takriban mwaka mzima. Anazungumzia jinsi tulivyokuwa na mfumo mzuri wa utawala wa sheria na kwamba mtu yote angeweza kwenda mahakamani akadai haki yake na akapata haki yake bila vitisho wala hofu. Anazungumzia vile vile kwamba hakukuwa na uvunjwaji wa haki za binadamu, hakukuwa na matukio ya watu kupigwa, kuteswa au kuuawa. Anazungumzia kwamba Zanzibar ilikuwa na utumishi wa umma ambao ulikuwa na weledi wa hali ya juu, ukiwa umefunzwa na kufunzika, na ulikuwa umesimama katika misingi ya watu kuajiriwa kwa mujibu wa vigezo na sifa zilizowekwa, na sio kwa kutegemea mtu anamjua nani au ana connection gani au ana hadhi gani au wa kabila gani katika Zanzibar. Anazungumzia nafasi za masomo ambazo zilikuwa zikitolewa kwa watu wote bila kujali upendeleo wa namna yoyote. Anazungumzia chakula kilikuwepo cha kutosha na hakuja kuwa na watu kupewa chakula kwa ration kama vile ilivyokuja kuwa baadaye.
Anazungumzia uhuru wa vyombo vya habari na kwamba Zanzibar ilikuwa na takriban magazeti 22 kabla ya mapinduzi ambayo yalikuwa yakichagiza na kutoa uhuru kwa watu kuweza kutoa maoni yao. Anazungumzia uchumi uliokuwa ukifanya vizuri na biashara ambayo ilikuwa imetononoka na kuitononosha Zanzibar, mfumo wa vyama vingi na chaguzi zilizokuwa huru. Anazungumzia uhuru wa watu kujikusanya na kwenda wanapotaka, na mwisho anazungumzia swala la umiliki binafsi wa mali, kwa maana private ownership of properties. Kwa hivyo haya anayataja kama ndio mambo ambayo yalinyanyua Zanzibar. Sasa pamoja na kutaja Zanzibar ilivyokuwa imerudi nyuma, hakusema moja kwa moja labda kwa hatua mahsusi nifanyike, lakini mtu unaweza kutafsiri kwamba alichokuwa anakiamini ni kiasi gani hatua kama hizi zikiwa zitarejeshwa mahala pake zinaweza kuisaidia Zanzibar kuweza kusonga mbele. Kwa hivyo kwake yeye hoja yake kubwa katika hili anasema Zanzibar inapaswa kusimama na kujihoji na kujiuliza, yepi ameikwamisha isiweze kwenda mbele, yepi ameikwamisha ikapoteza nafasi na hadhi yake ambayo ilikuwa nayo ndani ya Afrika Mashariki, bara la Afrika, bahari ya Hindi na ulimwenguni kwa jumla, na nini ifanye katika kuyarejesha yale ambayo ilikuwa imeyapoteza ili Zanzibar iweze kurudi katika pahala pake na irudishe nafasi yake kama dola miongoni mwa dola zenye hadhi na heshima yake katika ulimwengu huu. Kwa hivyo hayo ndivyo wanavyoeleza, lakini hatupeleki katika hatua mahsusi pengine za nini kifanyike ambazo pengine tungeweza kuzipata. Utakumbuka Mohamed, tulipozungumza kitabu cha mwanzo kabisa The Asian Aspiration, tuliona baadhi ya vitu gani ambavyo Zanzibar inaweza kujifunza kutoka Asia ikaweza kupiga hatua kubwa za maendeleo, lakini hayo Bwana Issa hakuyazungumza ndani ya kitabu hichi.
Naam, bila shaka Mwenyezi Mungu amrahamu, kafanya wajibu wake, na pengine atakaoandika baada yake sasa watatuelezea namna hizi hatua namna ya kuzichukua ya kuirejeshea Zanzibar hadhi yake na kuipa utukufu mkubwa zaidi ambao ilikuwa nao. Asante sana Ismail. Tuje katika sehemu yetu ya mwisho ya kawaida ya kuchota mafunzo kutoka kwenye kitabu hiki cha Sheikh Issa bin Nasser al-Ismaily. Baada ya ukisoma kitabu hiki Ismail, unadhani kwamba yepi ambayo tunaweza kuyachukua sema haya ndio mafunzo ambayo vijana wa leo, ulimwengu wa leo wa Zanzibar na Oman pengine kwa ujumla wake, kwa sababu kama tulivyosema kwamba amezungumzia mahusiano maalum baina ya pande hizi mbili, unaweza kuchukua kama ni sehemu ya mafunzo ya kwenda nayo mbele? Ni yepi hayo Ismail?
Mimi kwa mtazamo wangu Mohamed ni kwamba kuna mambo ambayo tunajifunza humu ndani. La kwanza nadhani ni kujifunza historia ya kweli ya Zanzibar, na kama nilivyosema pale mwanzo, hata alipokuwa akizungumzia asili ya Zanzibar, asili ya watu wa Zanzibar, Bwana Issa anatuonesha jinsi gani unaweza ukatumia maandiko ya watafiti waliokuwa wamepita nyuma kuipata historia ya kweli ya Zanzibar. Kwa hivyo nafikiri funzo moja kubwa ambalo mimi nalichukua ni haja yetu na hasa kizazi kipya kusoma na kujifunza historia ya Zanzibar. Na katika hili niseme jambo Mohamed, kwamba hatusemi kwamba labda mwandishi huyu labda yuko sahihi na mwandishi huyu hayuko sahihi. Mimi naamini kile ambacho mara nyingi Profesa Issa Shivji alikuwa anatuambia, anasema read everything, doubt everything. Yani soma kila kitu na kitilie shaka kila kitu ili uweze kutumia maarifa na akili yako kuweza kutambua lipi la kweli na lipi si la kweli, lipi sahihi na lipi si sahihi. Kwa hivyo moja ambayo mimi nalipata katika hili ni kuweza kujifunza hasa vijana wa kizazi kipya, na niwape tena motisha kama nilivyokuwa nikiwaambia kila wakati juu ya haja ya kuvitafuta vitabu hivi na kuvisoma. Bahati nzuri vitabu vingi vya Bwana Issa sasa hivi Zanzibar vipo katika Masomo Bookshop eneo la Empire pale. Kwa hivyo kwa wale walioko Zanzibar wanaweza kuvipata, na ambao wako nje ya Zanzibar na hakika wanaweza kuvipata kupitia pengine Amazon na mifumo kama hiyo. Jengine ambalo mimi nalipata Mohamed, lile ambalo tukilirejea kila wakati kwamba ukisoma maandishi ya Bwana Issa kama maandishi mengine ya watu wa mirengo tofauti ya kisiasa, unaona ukinzani na tafsiri tofauti iliyokuwepo katika hasa harakati za kudai uhuru na jinsi gani zilipelekea kuleta migawanyiko na kuleta machafuko katika jamii ya Zanzibar. Nadhani kama kuna funzo la kulichukua ndani ya kitabu hichi na maandishi mengine ni kwamba baada ya miaka 58 ya uhuru na mapinduzi, imefika pahala sasa Zanzibar ichore mstari na tuseme yaliyopita yamepita, na tutafute au tufanye juhudi mahsusi za kuwaunganisha Wazanzibari, tukitambua kama anavyosema Bwana Issa ndani ya kitabu hichi kwamba Mzanzibari ni Mzanzibari, haijalishi katokea wapi au ana asili ya wapi au ana vizazi vingapi, mradi wewe umekubali kwamba Zanzibar ni kwenu na wewe ni Mzanzibari kwa mujibu wa sheria. Sote tunapaswa kuvuta kwa pamoja jahazi hili kulifikisha ufukweni ili Zanzibar iweze kupiga hatua kubwa za maendeleo, na labda kupitia hatua hiyo tufikie pale ambapo Bwana Issa alitamani pa Zanzibar kurejesha utukufu wake kama alivyoita kitabu hichi na akakipa jina hilo la Will Zanzibar Regain Her Past Prosperity. Lakini na jingine vile vile katika mafunzo, kwa sababu nimesema hapa, inakuonesha kwamba ili Zanzibar isonge mbele kuna mambo lazima iyafanye, na mojawapo ni lazima iwe na udhibiti wa maamuzi katika masuala yake. Kwa hivyo suala la marekebisho katika muungano haliwezi kukwepeka. Bwana Issa kalitaja hili, nadhani sote tunasema kwamba ikiwa nguvu kuu za kuendesha uchumi wa Zanzibar na masuala mengi ya maamuzi zitabakia Tanganyika, Zanzibar itakuwa ni vigumu sana kupiga hatua mbele. Kwa hivyo nadhani kuna funzo pia kwa Zanzibar na Tanganyika kwamba kama muungano huu uliundwa ili kudhibitiana, imefika muda sasa baada ya miaka 58 kuusarifu upya uwe kweli ni mashirikiano ya dhati baina ya nchi mbili huru, ili sote kwa pamoja tuweze kusonga mbele badala ya kuviziana, kila mmoja akija, mmoja pengine akitaka kumdhibiti mwenzake na mwingine akipambana kujinasua katika kudhibitiwa. Nafikiri katika hatua hiyo inakuwa sote wawili hatuendi mbele, lakini tukiweza kufanya marekebisho tunaweza tukapata muungano wenye heshima, wenye haki na usawa, ambao unaweza ukazipa nafasi Tanganyika na Zanzibar zote zikapiga hatua kubwa za maendeleo. Na pengine funzo la mwisho ambalo tunaweza tukalipata Mohamed ndani ya kitabu hichi ni alaka baina ya Zanzibar na Oman. Mimi naona jambo la ajabu watu wanavyohangaika sana kutaka kufuta au kulazimisha kufuta mahusiano ya kihistoria na kidamu ambayo yamekuwepo. Na katika hili mara nyingine tunakuwa hatuko wa kweli. Viongozi wetu hao hao kutoka serikali hizo hizo ambazo tunazo, wakija Oman siku zote lugha zao zimekuwa ni kwamba Zanzibar au Tanzania kwa ujumla wake na Oman zina mafungamano ya kihistoria, mafungamano ya kidamu, na watu wetu wamekuwa ni wamoja, lakini hatufanyi juhudi makusudi za kuweza kunufaika na mahusiano hayo. Imekuwa kila wakati tunajenga halafu wanakuja wengine wanabomoa. Nadhani kuna kitu maalum ambapo cha kujifunza hapa kwamba Zanzibar na Oman zote zinaweza zikanufaika ikiwa zitakubali kujenga mahusiano mapya. Mahusiano ya leo ya kidiplomasia, Mohamed, si mahusiano labda mmoja kutembeza bakuli na mwingine kumchangia mwenzake. Ni mahusiano ya kibiashara, mahusiano ya kiwekezaji. Na nadhani Zanzibar kama kuna eneo ina diaspora, kama tunazungumzia diaspora, basi kama kuna nchi ambayo Wazanzibari walio wengi au watu wenye asili ya Zanzibar wapo ni Oman. Watu hawa wengi wameshastaafu, wana maarifa na ujuzi wa kutosha, wengi wako vizuri kiuchumi, wanaweza wakakaribishwa wakatoa mchango wao katika ujenzi wa Zanzibar mpya. Na Oman vile vile ikanufaika kwa Zanzibar kama ilivyokuwa katika historia, ikawa ndio mlango wa kufungua fursa za kiuchumi na kiuwekezaji katika bara la Afrika kupitia Zanzibar. Katika hali kama hiyo, sote wale tukanufaika, tukayaepuka yale ya nyuma ambayo yalileta hasama, tukasonga mbele sote tukiwa wamoja.
Haya, nakushukuru sana sana kabisa Ismail, nakushukuru kwa mara nyingine kuchukua muda wako adhimu kutupitisha kwenye kurasa hizi, na leo hii kama ambavyo tumefanya, tumesoma, tumepitia kitabu chake marehemu Sheikh Issa bin Nasser al-Ismaily. Mwenyezi Mungu amrahamu, Mwenyezi Mungu amlipe Jannatu Firdausi kwa kazi yake kubwa kwa ajili yetu, kwa ajili ya nchi zake zote mbili, Oman na Zanzibar. Na bila shaka leo tumepata mafunzo kutoka kwake, na nakushukuru Ismail kwamba umepata wewe pia nafasi ya kutupitisha kwenye kurasa za mzee, kitabu cha mzee wetu huyu. Mwenyezi Mungu azidi kupa afya Ismail.
Asante sana Mohamed, na mimi nashukuru kwamba tunaendelea kupata fursa kila wiki tukifunua kurasa za vitabu na kuweza kuwapa hamasa wengine. Kama tunavyowaambia mara nyingi, wasiridhike na uchambuzi wetu tu, lakini tunawapa hamasa wavitafute vitabu hivi, wavisome, kwa sababu ndani ya vitabu kuna mengi kuliko yale ambayo machache tunaweza tukayakariri kupitia muda mfupi huu tunaofanya uchambuzi huu. Kwa hivyo nakushukuru na mimi vile vile kwa fursa hii kwa mara nyingine tena.
Naam, basi nawe mtazamaji wetu tunakushukuru tena kwa mara nyingine. Mwenyezi Mungu azidi kupa moyo na uwezo na afya na siha za kuwa nasi kwenye kufunua vitabu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.